Kijana ambaye ameuliwa kiunyama, kijana amepigwa, nimeona picha zake kwa social media, hata sura yake imepotea. Hiyo sio mtu kusema ya kwamba ni mtu amejipiga kwa ukuta. Huyo ni kijana ambaye ameshikwa kutoka kule Homa Bay, akikimbizwa kwa hii barabara alikuwa anagongwa. Na mimi nataka niseme hivi kwa sababu jana niliongea na nimeona kuna watu wengine wamekaa mahali wananipigia simu wananiambia ati pia wewe ndio next, tutakufanya venye wamefanya huyo kijana. Mimi nataka niambie wale vijana ambao wanakaa mahali wanafikiria Okanga ni mtu utapigia simu umtishe na awachane na ile mission ambayo ako nayo. Mimi Nuru Okanga ni mwanaume kamili ambaye nikishaamua kufanya kitu nafanyanga na roho yangu moja, na Kenya mzima inajua ya kwamba mimi wakati niliamua kusupport Raila, nilisupport Raila na roho moja na nilimsupport without kuogopa. Na ndio pia mimi nimesema sisi vijana, hii kitu ambayo imefanyika kwa huyu kijana, kwani kule Homa Bay hakuna cell, hakuna DCI huko, wangechukua huyo kijana wamweke huko naende kotini. Huwezi niambia mtu atoke Homa Bay, from Homa Bay mpaka hapa polisi na akufe, alafu polisi wanatoka wanasema ati huyo kijana amejigongesha kichwa kwa ukuta. My friend, tuelezane ukweli. Na mimi nilisema jana, my statement ya jana, na ninarudia ya kwamba hizi vitu polisi wanafanya, wanaweka mipaka katikati ya raia na polisi. Kwa sababu leo hii mimi kama Nuru Okanga, maaskari wakikuja kunishika sitaenda, waniue hapo. Nimeamua siwezi enda, hata wakiwa 20 nitaleta fracas, nitaleta fracas kwa sababu sheria inasema kama mimi Nuru Okanga nimekosa, nishikwe nipelekwe kotini, jaji aangalie makosa yangu, kama nitafungwa nifungwe, kama nitatoka na cash bill nitoke na cash bill. Lakini administrator William Samoei Ruto imeshajua hawa vijana tukiyashika tukiwapeleka kotini, majaji wanawaachilia bure kwa sababu hawaendangi na evidence ya kutosha. Sasa njia tukiwashika tuwamalizie barabarani. Na mimi nataka niambie wale watu ambao wanafanya hizo vitu, wale mapolisi ambao wanatumika kuangamiza vijana wetu, mimi kama Nuru Okanga nikiwemo, na niko na makende mbili. Najua mtu akiniona naona niko na kende moja, niko na makende mbili enough. Na hii makende imejaa kwa longi kama yao maaskari. Si hao maaskari wale wanaua hao vijana, wanashika hao vijana, pia wako na makende mbili. Na sisi nchi yetu ya Kenya iwezi fika mahali tunatishiwa ati kijana ukiongea unapigiwa simu naambia usiponyamaza tutakufanya hivyo. Mwingine jana tu amenipigia ananiambia wewe unajua ananipigia na private, ananiambia unajua venye unaongea hivyo Ong'ondo Were ako wapi na ni mbunge, si tulimalizana naye. Sasa wewe takataka ya mtaa ni nani? Mimi nasemanga hivi, Biblia inasema kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima. Hiyo ndio mimi nakaanga nikijua hata nisipokufa kwa siasa, Mungu kama alipanga Okanga atakufa kwa siasa, nitakufa. Na kama hakupanga nitakabiliana na Ruto mpaka dakika ya mwisho. Na mimi siwezi simama kwa social media. Unajua hawa watu wanafikiria wakina hawa malaya wa siasa, wakina Gaucho hawa malaya wanafikiria ati mimi Nuru Okanga nisimame kwa media niseme Ruto tosha, niwafurahishe. Mimi nifurahishe mtu mmoja niache mamilioni ya watu? Mimi niko upande ya mamilioni ya watu. Hapa ndio niko. Hata kwa wodi yangu waliniambia ukijaribu kusupport Ruto, kura ambayo inakuja hata hauta kampeni hapa kwangu mahali natoka. Sasa nifurahie mtu mmoja nikose mkati ya mbele? Raila Odinga mwenyewe aliniambia nisikimbilie milioni 1 na niwache milioni 20 hapo mbele, na ngojea milioni 20 huko mbele, kwa sababu najua hapo 2027 tutakuwa kwa serikali. So mimi wacha nivumilie hapa upinzani. Na hii serikali hata wewe unajua imeoza. Baba Raila Odinga ile MOU yenye walisign Sifuna na nuku Sifuna na quote Sifuna akisema ile MOU alitengenezwa, alisema kama askari atafanya abduction atakuwa amevunja mkataba. Wamevunja mkataba ya kuua kijana yetu. Huyo ni kijana ambaye amekuwa tegemeo kwa familia. Leo hii familia unaomboleza. Alafu wewe unakuja kusema ati hii serikali 10 bila break, na hata Mkalenjin mwenyewe hajasema 10 bila break.
Watu wa Nyanza tu ndio wanaimba na kelele 10 bila break. Na huku Homa Bay, mahali huyu kijana ametoka Homa Bay, si ndio Ruto amekuwa juzi. Sasa imekuwa 10 bila break, 10 bila mauaji ama mauaji. Lazima maaskari watuambie chanzo cha kifo cha huyu kijana ni nini.
Naam, Nuru, tukiwa pale tumeona baba mtoto ambaye ni babake Ojwang Albert ambaye ameweza kupoteza maisha yake akisema kwamba yule kijana alipochukuliwa alikuwa mikononi mwake, na akaambia polisi basi wacha tuende na yeye, wakamwambia wacha tuende na yeye, amepublish zile false information ama mambo ambayo hayakufai kuwekwa kwenye mitandao. Lakini sheria inasema kwamba iwapo mtu ameshikwa na makosa awekwe katika, apelekwe kotini, sheria ipatane naye. Lakini anasema pia kule kuambiwa kwamba kijana alijigongesha, anasema kumuona haamini kwamba kijana aliweza kujigongesha. Labda wazungumzia vipi hayo?
Ndio mimi nakuambia huyu kijana alianza kupigwa kwa gari, kwa sababu hizo magari za Subaru mimi nimepanda mara ngapi, zinakuanga na shoka, panga, sindano, nyundo, kila kitu inakuanga hapo ndani. Mimi nimepanda hizo gari najua, si hata sijui. Mimi nimepanda Subaru mara 5 nikishikwa. Hapo ndani kuna kuanga na kila tools. Huyu kijana alianza kupigwa kutoka huko, na maumivu yenye alikuwa nayo, venye alifika huku maumivu ilikuwa imemzidi na akakufa. Na hawa watu wameshajua, serikali administrator imeshajua, hata kotini majaji wamechoka. Juu vijana wengi wanapelekwa kotini without evidence, without kitu yoyote. Askari anakushika tu anakupeleka kotini. Sasa pia majaji wamechoka, vijana wakifika huko wanaachiliwa na free bond. Sasa Ruto anaangalia, administrator inaangalia, serikali inaangalia, sema kama majaji tena wanaachilia vijana free bond, tena huyo kijana anatoka nje, wacha tukishika tunaangamiza. Sheria inasema mtu akishikwa, kama mimi Nuru Okanga nikishikwa nikiwa na makosa, niende kotini nisomewe makosa yangu mbele ya jaji. Jaji mwenyewe ndiye ataamua. Akinipiga fine ni sawa, asiponipiga fine niende nifungwe. Hiyo ndio sheria yetu ya Kenya, na hiyo ndio katiba inasema. Hakuna mahali katiba imesema askari akishika mtu. Juu huyu mzazi anasema huyu kijana yake aliambiwa hawa ni mapolisi, na hata mzazi anasema alikuwa amepeana title deed, kama kutatokea mambo ya cash bill atoe kijana yake na kesi ianze. Lakini ya kushangaza, after 24 hours simu wanampigia saa 8 ya usiku ati kijana amepelekwa hospitali na amekata roho. Aje huyu kijana hakukuwa mgonjwa, hajakuwa na ugonjwa hata homa hajakuwa nayo. Alafu mkubwa wa mapolisi anaitwa Douglas Kanja anakuja kwa media kusema ati wale sijui, anasoma vitu zingine hapo mingi mingi, kizungu mingi mingi, stroke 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 7 stroke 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 nini stroke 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 nini, sijui wale watu ambao wamekuwa polisi tumewapeleka, tumewasimamisha kazi. OCS pia amesimamishwa kazi, tufanye uchunguzi. Mimi Masi nataka nikuambie free, sio ati naogopa hawa polisi. Hawa polisi hata hawana mshahara, ni takataka za watu na zinatumika. Akishapewa 10,000 anaona ni milioni 1. Hawa polisi ukiona wanasema ati wamefuta polisi kazi, ameua, hawamfutangi kazi. Kama ameua mtu hapa Nairobi, anapelekwa Western, yule wa Western anakuja hapa Nairobi. Hata huyu OCS ambaye amekuwa kwa duty hajafutwa kazi, ni transfer anamtafutia. Na ndio unaona polisi wamekuwa kichwa ngumu, wanaua kwa sababu wanajua akishaua serikali zimejaa jua umeua, na inakuja kwa media inasema tumepeleka huyo polisi transfer, tumemfuta kazi. Afutwangi kazi, anatolewa hapa anapelekwa Ukambani, na Ukambani anakuja hapa. Wewe unafikirianga yule mtu alifutwa kazi, kumbe ako Ukambani kwa kazi, anakula mshahara. Hawa polisi wameua watu, si wako kwa kazi. Ukiona polisi anapigwa transfer, anakuanga amefanya makosa. Na mimi nataka niambie Douglas Kanja, wewe ni mzazi na hizi vitu unaongea ndio unaona polisi wengi hawana maboma kwa sababu hii damu inawafuata. Polisi wengi wanakufa, unasikia anawekwa mochari wajenge nyumba kwake. Kwa sababu gani? Umeua, na hiyo damu iweze kukupea amani. So mimi nataka niambie Douglas Kanja, hata kama uliongea jana, sisi kama Wakenya inafaa tujue, utuambie Ni nani huyo amehusika? Kwa sababu huyu mtu niliona jana taarifa Citizen, huyu mtu ambaye huyu kijana ametusi ni Mkalenjin, sijui jina yake hapo inaitwa Kipropu, sijui nani hapo, ha? Lagati ni Mkale ambayo wana claim huyu kijana alitusi mka. Na mimi nataka niambie wale watu ambao wako upinzani na pia baba Raila Odinga, mimi nimeona hata kule nyumbani ma-OCS wengi ni Wakale. Kwani Waluya, Wajaluo, Wakikuyu na Kenya mzima wa Kisii hakuna watu wamesoma wanaweza pewa ma OCS? Mpaka tu Mkale akuwe kwa polling station, mpaka tu Mkale akuja alidi watu. Kwani Wakale ndio wamekula vitabu hii Kenya? Kila mahali ukienda Kiproko, Kiproko, Kipruno, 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 Kipruno. Kwani hii Kenya imekuwa ya Wakalenjin? Kipruno tu ndio wamekuwa hii Kenya. Lazima tufanye cost sharing. Waluya wamesoma, Wajaluo wamesoma, Wakamba wamesoma, Wakisii wamesoma. Si hata ukiweka polling station mmoja Kiproko, weka Ojwang, weka Wanjala, weka Nafula, weka Njuguna, weka Njeri, weka Kamau na weke pia Mutua. Kila mahali mimi hata nikienda kule nyumbani, Kiputo, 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 Kipuruno, Kipuruno, Kipuruno. Kwani hii nchi imekuwa ya Wakalenjin? Ati ukiongea hivyo unachochea. Basi kama anachochea, si wafanye uchunguzi, waende kule Western, wahesabu ma OCS wa Kalenjin, wahesabu ma OCS wa Kalenjin ni wangapi, OCS wa Luya ni wangapi, OCS wa Kamba ni wangapi, OCS wa Jaluo ni wangapi? Wakuja waniambie kama si watapata OCS in Western region. Western kuna OCS Kipruno, Kipruno, Kipruno 100, Kamau mmoja. Kwani hii nchi ndio hata wewe ukiwa na complaint ukienda kwa polling station upate OCS ni Kipruno, nini yako haitasikizwa juu ni Mkalenjin. So sisi tunataka nchi ambayo iko neutral. Hata kama Ruto ni Mkale, afanye kazi kulingana na katiba, kwa sababu yeye akichukua katiba aliapa atalinda katiba. Leo hii yeye ndiye ananyanyasa katiba. Ruto alisema akichukua uongozi hatakubali mambo ya mauaji, mwenyewe na mdomo yake. Mimi simwambilili, mwenyewe alisema hatakubali askari kuhusika na wanasiasa. Maaskari wangapi wamepigwa, wanapiga wanasiasa tear gas? Hata mliona Cleophas akiwa na homecoming, mpaka Ruto anakuzuia kuingia kwako. Cleophas Malala huko ni kwake ushago, ameenda homecoming, anazuiliwa, anapigwa tear gas. Hii ni serikali gani tuko nayo?
Nuru, tukiwa pale tumeona viongozi wa ODM akiongozwa na Babu Owino, Millicent, yule Adhiambo. Tumeona pia yule SG wa chama cha ODM ambaye ni Sifuna ameweza kuzungumza, na nikiquote yale maneno ama nikinukuu maneno yake Sifuna amesema kwamba hii serikali haifai two term, walikuwa wameandika kwa ile in quote two term. Maanake anasema kwamba ile MOU, ile Memorandum of Understanding, hawakusema kwamba watu wauliwe, hawakusema kwamba abduction ikuwe. Kwa dhani ya kwamba sasa utengano wa serikali na broad based government umeanza ama vipi?
Mimi nitazungumza kuhusu Babu Owino, sababu Babu Owino ni zamani kama mimi, na Babu Owino yeye ako nje ya upinzani, na pia nimeona mama huyu amezungumza juu ya hiyo kifo, na ni uchungu, si mzuri, ni uchungu. Baba inafaa aone mapema ajitoe kwa hii serikali. Sijui baba anangojea nini? Kama wewe uko kwa serikali na watu wako ndio wanauliwa. Ong'ondo Were ni Mjaluo, huyu kijana Mjaluo. Nani yule mwenye walisema wanafanya uchunguzi, yule mkubwa wa majeshi, mpaka leo hii hatujai ambiwa alikufa aje kutoka Nyanza. Kwani Nyanza hakustahili kukuwa na viongozi? Na kama wewe mumeingia, Baba Raila Odinga wameingia kwa government kuleta Wakenya pamoja, badala ya kuleta Wakenya pamoja wanaleta Wakenya kwa kaburi. Ama hii ni msemo walitumia kuleta Wakenya pamoja, lakini si Wakenya wazungumze kwa lugha moja, ni Wakenya waende kwa kaburi. Ni kama tumekuwa wengi Kenya, sasa hii government inataka itupunguze, inatuua polepole polepole. So hatuchune tu, wacha Wacha hivyo, wachukue ndege itembee juu, inyunyuze sumu, tukufe sisi wote. Walete corona venye walileta, tutakufa, tutawachia nchi. Kwa sababu hamwezi tuambia mmetengeneza MOU ya kuunganisha Wakenya na baada ya kuunganisha Wakenya mnapeleka Wakenya kwa kaburi moja moja. Hiyo mimi siwezi kubali. Na mimi venye siwezi kubali mambo ya maafa, ndio venye siwezi support Ruto. Hata akileta milioni 20 tamwambia kanyaga kubwa kubwa, wacha nikufe maskini kuliko nichukue pesa ya damu nijikute tu siku moja tat ati Ruto tosha, ati 5 10 bila break. Ni mimi ni mwendazimu, ati 5 tena mimi ni mwendazimu 5 tena, na mtoto wangu amekosa school fees. Saa hii mimi nakwambia nimeenda nyumbani, watoto wa grade 7 wamepelekwa makanika. School fees imekuwa too much. School fees ya grade 7 imekuwa kama ya university. Unaona? So mimi nataka niambie hii government, mimi kama Nuru Okanga, mimi mwanaume kamili. Unajua wale wanasupport serikali ni waoga au ni waoga kuwa upinzani ndio uone maneno. Mimi kwani Raila Odinga kutengeneza jina alikuwa na support Moi? Sasa alikuwa nje na akashikwa na akafanywa kila kitu. Mimi ndio mwanaume na mimi sina hata bunduki na hata kwangu kikuja sina panga, lakini mimi nimeapa kukaa opposition mpaka dakika ya mwisho.
Nuru, swali langu la mwisho leo hii, mtaalamu wa upasuaji ambaye ni Bernard Midia pale atakuwa anafuatilia jambo hilo na pia kufanya upasuaji, ndio Wakenya wote wajue chanzo cha kifo cha kijana Albert Ojwang. Labda una yepi ya kusema? Manake hapo jana yule ambaye alikuwa atekeleze mambo kama hayo ambaye ni Oduor, pathologist ambaye ni mtaalamu wa upasuaji aliweza kujitoa, sasa ni mwingine anafanya leo hii. Labda una sauti ipi ama una maoni yepi kwao, labda iwapo upasuaji utafanywa, Wakenya watarajie nini?
Kwanza Oduor inafaa afutwe kwa sababu enzi za Moi, Kibaki, Uhuru, Ruto, yeye ndiye amekuwa akifanya upasuaji. Kwani hakuna kijana mwingine amesoma anaweza fanya hiyo kazi? Na hizi mili zote, hii pesa amesanya, si hata kama ataki sarizai na aende aritai, kwa sababu kila mwili ikikuja yeye ndiye anapasua, anasema tunangojea uchunguzi. Ukiona wameleta daktari mwingine, huyo amelipwa, ataleta ripoti ya udaku. Na huyu kijana venye nimemuona venye amefura, hiyo ni kupigwa. Huyu kijana amebleed mpaka kwa macho, mpaka bleeding, upigwe mpaka ubleed kwa macho, surely upigwe mpaka ubleed kwa macho na kwa mapua na kwa masikio, sura yako ipotee. Hakuna kitu ingine tunangojea. Wakenya hao wakae wakijua hata hii mambo ya serikali kutuambianga tunachunguza ati upasuaji wa mwili ifanyike ndio sijui tutaleta report. Report gani mnaleta na mtu ako mochari? Kama wangekuwa analeta report ya kufufua mtu, hiyo tungekuwa tunasema tunangojea mtu wetu kufufuliwa. Mtu ako mochari, amekufa, amepigwa. Hata ukiona hiyo picha, nimeziona picha, mtu amefura kila mahali. Hakuna kitu ingine masi tunangojea kama si uongo. Hiyo ni uongo, tunangojea kupangwa. Na sisi kama Wakenya youth, mimi naomba youth, wale ambao wanataka uongozi, youth, naongea na wale youth wako na akili, sio akili wale youth wale hawana akili. Unajua mimi watu wanasemanga sijasoma na nimekubali sina education, lakini ukileta platform hapa Jacaranda, uchukue wale watu wamesoma waweke hii line, na mimi mwenye sijasoma uniweke hii line peke yangu, na waosha hawana akili. Akili yangu naweza wagawia wote. Hawa watu wa Jacaranda wanajiita wamesoma na wako social media. Wewe niambia wewe ni msomi, kitu mbaya imefanyika, unakuja kusupport ati hizo vitu ziendelee aje, na kesho ikifika kwa ndugu yako ama sister yako utakuja utuambie ziendelee. Lazima sisi youth, hata kama una support government na unaona ndugu yako, hata kama si huyu ni Mjaluo, mimi ni Mluya, ameuliwa kiunyama hivyo, na unaona serikali nasema amegongesha kichwa kwa kama kujipiga due mwenyewe ni ngumu, na uchukue tu kichwa ndi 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 mara 10 kwa ukuta ukufe.
Hakuna upasuaji tunangojea ya maana. Sisi ile tunajua ndugu yetu ameuliwa kiunyama, na tutarajie maaskari wale walikuwa kwa duty wapeleke transfer kwingine, na wazazi wa huyo ndugu wamzike. And that is my point. Hakuna kitu kingine ati oh, Oduor alikuwa afanye upasuaji jana, sijui Oduor ameepa, sijui ameleta mwingine. Miti ni ile ile, nyani ni ile ile tu, serikali ni ile ile tu. Na mimi nataka niambie wale watu ambao wanajipiga kifua, watu wanajipiga kifua sana venye 10 bila break. 2027 kuna watu watapotea hii Kenya. Utaenda mafichoni mwezi mzima ndio uonekane kwa public, kwa sababu mambo itakuwa imeumana. Ruto anatoa wapi kura ya kuongoza nchi 2027? Nipigie tu hesabu, Wakamba wako na Ruto, Wakikuyu wote hawako na Ruto, Waluya Natembeya ndio kingpin wetu huko, na tunaenda kwa meza kama Natembeya anaenda pale kama deputy president, si mambo na mchezo. 202 Mluya na Mkikuyu alishikana wakaunda government. Ni nini mnatuambia? Ni nini? Sisi hatuna uoga. Na kama Ruto yeye ni mwanaume, kwa nini anafuata watu wa upinzani akiwapiga tear gas? Kama yeye ako na numbers na anajua ataingia 2027. Hii vitisho mingi ni nini? Vitisho ya kuua majenzi ni nini? Saa tulie. Awache hawa vijana wa tweet. Hata Kibaki alichorwa katuni. Ulisikia Kibaki ameua mtu? Uhuru alichorwa. Ulisikia Uhuru ameua mtu? Waache vijana wafanye kazi. Na sisi kama watu wa upinzani ni macousins na mashemeji. Cousins na shemeji. Sasa hii muione kiumbali. Saa hii naweza waambia mfikirie ni ndoto. 2027 wewe nitakuwa nakuita pale State House. Kuja chukua majani ya watu wa media, tuko na rally huko Ukambani. Uende upange ground. Si wadanganyi. Unaona hii saa hii nateseka hii. Wananiambia oh, nilipewa pesa mingi, nimerudi Jacaranda nimeparara. Mimi hakuna mtu hapa Jacaranda analisha mimi. Mimi ndo nalisha watu hapa. Mimi Nuru Okanga. Kuna watu nalisha hapa. Mtu anakuja akwambia bwana sina kitu, nipatie tu hata mbao ya uji. Unampea, si umemsaidia?
Naam.
So mimi sijaparara, mimi niko sawa.
Kila laheri Nuru, na pia tunakutakia kila laheri katika azimio yako kuwania kiti cha Orera Ward kule Matungulu. Mungu Matungu.
Matungu sio Matungulu. Matungulu ni kwenu huko Ukambani wewe.
Kumradhi. Na mpenzi mtazamaji, hapo ndipo tunapotimitishia kwa sasa. Mpenzi mtazamaji, nitakwambia kwamba siku zote mtu ni utu, asiyekuwa na utu si mtu, lakini si kila mtu ana utu. Hebu tafakari.